Naitwa IKUPA STEVEN Mwaifwani, ni mkurugenzi wa IKUPA Financial Services Limited, ni kampuni inayotoa mikopo. Kwanza nimpende kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuifikia siku ya leo ambayo ni tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2024, kwa sababu si wengi walioweza kuifikia siku ya leo, hivyo tunapaswa kusherekea kwa sadaka na kila lililo jema. Yeah. Lakini pia nimshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuiongoza nchi yetu kwa amani na utulivu. Maana bila rais wetu Mama Samia tusingeweza kufika mahali hapa kutoka Dar es Salaam, ingekuwa ni nchi isiyo na amani, labda kuna vita, labda kuna shida mbalimbali ambazo zingeweza kutufanya tusiweze kufika mahali hapa. Hivyo namshukuru sana rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuiongoza nchi yetu kwa amani.
Kwa nini umeamua kurudi nyumbani kusherehekea na familia na watoto kama hivi kwa watoto wadogo kabisa?
Okay, kwanza huku sio nyumbani, cha kwanza. Huku sio nyumbani. Huku ni kaya, jamii, ni sehemu ambazo huwa mara nyingi nikipita katika shughuli zangu za kuendelea kuhudumia jamii kwa kuwapa mikopo, hasa wakulima. Wakulima kwa asilimia kubwa wanaishi vijijini. Kwa hiyo huwa mara nyingi napita pita vijijini katika kuwawezesha wakulima kuwapa mikopo ili waweze nao kupanua mashamba, kulima kwa zaidi. Maana watu wengi wanashindwa kulima kutokana na kwamba hawana mitaji. Sasa katika pita pita yangu nikipita nikaa nakuta kaya ambazo kuna watu unafika mpaka mchana ajala na nini, yani watu wanaishi katika mazingira magumu. Basi niliweza kuwaza kitu kama hicho kwamba hawa watu ni mara nyingi wanaonekana hawapati furaha kama sisi tunavyopata huko mjini. Kwa mfano leo tarehe 1 wengine tungeenda kusherehekea huko kwenye maklabu labda wapi, na pengine tungeenda kusherehekea kwenye vituo vya watoto yatima ambao wale taarifa zinawafikia, wanajiorganize, wanakuwa kwenye vituo. Lakini kuna wengine hawa inavyoonekana taarifa haziwafikii. Kwa hiyo hawawezi kuwa kwenye vile vituo na tukaweza kuwafikia. Ni watoto ambao pia wanaishi katika mazingira magumu na wapo na yatima kabisa katika haya makundi unayo yaona katika research zangu. Kwa hiyo niliona pia ni vema na wenyewe tukawatafuta huko huko waliko ili tuweze kuja kutoa huduma au kuweza kufurahi pamoja nao, kula pamoja nao.
Okay, tumeona kwamba rais wetu amekuwa akifanya juhudi mbalimbali kwenye kuboresha sekta za afya na elimu. Huku ni vijijini, asilimia kubwa ya huku wananchi huku wanategemea kilimo hivyo. Sasa una mpango gani labda kwenye kusaidia katika sekta zingine? Wewe ni mdau wa maendeleo, kwa mfano kama sekta za afya, sekta za elimu, una mpango wowote kuwasaidia wananchi katika sekta hiyo?
Yes. Ninatamani sana na ndio maana nimekuwa nikiweza kupita mara kwa mara ni katika kufanya research kwamba ni huduma gani zingine za jamii ambazo zinahitajika ili niweze kuja kuwasaidia.
Tuambie sasa ni huduma gani ambazo unafikiri zinahitajika?
Okay, kwa mfano sehemu kama hizi kunaonekana kuna shida ya maji. Nimeona ni huduma ya jamii ambayo kama ningeweza kuwasaidia jamii, lakini pia nimeona shule ziko mbali, watoto wanasafiri umbali mrefu sana kwenda shuleni. Pia nikaona hizo ni huduma za jamii, tukiweza kuwafikishia inaweza ikapendeza. Lakini pia hata hospitali kwa huku vijijini nimeona kama wanasafiri umbali mrefu sana vituo vya afya. Kwa hiyo pia ni huduma ambazo ningeweza kwenda kuwasaidia kama Mungu angenijalia. Mara nyingi tumeweza kuona kwenye media mbalimbali watu wakijikita kuweza kutoa misaada sehemu ambazo tayari ziko arranged, kwa mfano hivyo vituo vya watoto yatima, labda hospitali zilizoko mjini, labda na nini, lakini huku vijijini si hatuoni mara kwa mara. Mimi ningetoa wito tutoke, tunavyotoa huduma tusitoe mjini tu, tusitoe pale ambapo tayari pamekuwa arranged. Tujitahidi kwenda sisi, kuna watu wengi sana wenye uhitaji huku. Yaani wenye uhitaji tena wanaweza kawa na uhitaji hasa kuliko hata walioko mjini. Kwa hiyo mimi ningetamani sana wenzetu wanaotoa huduma hata huko mjini, hebu wajaribu kuangalia kugeuza jicho hata vijijini kama huku.
Kama mdau wa maendeleo, labda umefikiria kuanzisha mfuko kwa ajili ya kusaidia jamii kutokana na hiki ambacho umekiona ukirudi mjini ili kushirikiana na wadau wengine wa maendeleo?
Yes, hiyo plani ninayo.
Kwamba kutokana na kwamba tuna media ambazo ndo zinapeleka taarifa, nina imani hata sasa hivi wataweza kunisikia kwamba huku kunahitaji tuanzishe kitu kama hicho, mfuko kwa ajili ya kuendelea kutoa huduma za jamii. Kwa hiyo nyinyi kama vyombo vya habari mmekuwa mkitusaidia sana kufikisha ujumbe. Kwa hiyo nina imani hivi nilivyoongea tayari hata wengine wataweza kusikia hicho, ili tuweze kuanzisha mfuko kwa ajili ya kuendelea kutoa huduma.
Okay. Kikubwa hasa ambacho leo umekifanya hapa ni kula tu chakula cha pamoja na watoto hawa na wakazi wa maeneo haya, ama kuna kitu kingine cha msingi umeweza kukifanya? Ama ulitaka tu kwamba mimi nafika hapa na kula chakula cha pamoja na kusherehekea mwaka mpya?
No, kuna kitu kingine pia nimeweza kufanya, maana mimi pia nina wadau mbalimbali ambao wanafuatilia kazi zangu na kadhalika, waliweza kuungana pamoja na mimi kunisindikiza ili tuweze kushirikiana kwa pamoja katika kusherehesha watu ambao wanakosa huduma kama hizi. Maana kuna wengine kaya zingine leo ni sikukuu, lakini hawakuwa na matumaini kabisa kwamba watakula nini. Sasa pia kuna wadau wengine wameweza kujitolea, wametoa nguo, wametoa na zawadi mbalimbali ambazo zipo pia tutakabidhi hapa. Kwa hiyo tumeweza kufanya hivyo, lakini mara nyingi nimeweza kuangalia hata huduma, uhitaji, pengine nguo za shule na nini, na nimeendelea kutengeneza na andaa program kwamba ikiwezekana nitaangalia ni watu gani ambao wamekosa, hawawezi kabisa aidha kujisomesha, na mimi nikaingia nikaweza kuwasomesha.
Mimi naitwa Ali Musa Mbwana. Ni mwenyekiti wa kitongoji cha Lusanga Mkuyuni. Tunashukuru sana kwa sherehe hii ya mwaka 2024 ambayo imeandaliwa na IKUPA. Kwa kweli tunafurahi sana kwa kijiji chetu hiki kupata wageni kutoka sehemu mbalimbali, Dar es Salaam na sehemu nyingine. Haijawahi kutokea, ni mara ya kwanza. Pia tunapenda hii sherehe iendelee, isiishie hapa tu. Kwa hiyo hata miaka mingine aje tufanye sherehe hapa. Kwa hiyo nashukuru sana, asante sana. Tumekula chakula mpaka tumeacha, vinywaji vingi, vinywaji vya aina mbalimbali, maji, juisi, soda, chakula safi kabisa. Mnavyoona hapa kinazagazaga tu, watu wamekula mpaka wameacha na bado wanarudia tena. Na tumefanya mashindano ya uchezaji, tumepata washindi baadhi ya watoto, mshindi wa kwanza na wa pili, na wamepata zawadi pia. Na wananchi wengi wamemuitikia dada yangu IKUPA, kwa kweli ana bahati sana. Tena mi naona huyu ni wa pekee. Tangu nije kijijini hapa sijawahi kuona sherehe kama ya IKUPA. Kwa kweli Mungu amjalie sana maisha mema.
Sawa mwenyekiti, sasa nilitaka nikuulize swali kwamba tunaona juhudi ambazo serikali inazifanya, lakini serikali pekee yake haitoshi. Wakati mwingine wadau wa maendeleo wanasaidia kuleta maendeleo. Sasa huyu ni mdau wa maendeleo, ulikuwa kuna changamoto gani kwenye kijiji chako ambazo unataka wadau wa maendeleo pamoja na Rais Samia wasaidie changamoto ambazo zinawakabili kijijini?
Tunaomba wadau wa maendeleo watusaidie baadhi ya changamoto ambazo zipo kijijini hapa. Changamoto za hapa kijijini, kwanza maji. Maji ni shida, wananchi ni wengi sana, maji hayatoshi. Hiyo ndio changamoto kubwa sana. Alafu kingine, kutoka hapa tulipo mpaka ilipo shule kuna kama kilomita 2 hivi. Sasa watoto wa chekechea huwa wanapata shida sana, hasa nyakati za mvua. Tunaomba wadau watusaidie kwa elimu kama hiyo.
Na kwa upande wa maji, maji huwa mnayapata ya visimani au kuna maeneo kuna mabomba?
Kwa upande wa maji hapa tunachota, kuna mfereji hapo kando mita 500, maji ambayo sio safi na sio salama. Ni maji ambayo yanatoka milimani, yanapita sehemu mbalimbali ambazo zina vinyesi vinyeshi. Kwa hiyo tunakunywa maji ambayo sio salama na sio safi. Hilo ndio kero kubwa sana kati ya yote, maji.
Majina naitwa Asha Ramadhani Bakari, natokea kijiji cha Kwakasanga. Tunashukuru sana Mama IKUPA kwa huduma yako leo tuletea Kwakasanga. Tunashukuru sana, Mungu akujalie. Kwa tarehe 1 mwezi wa kwanza 2024 tunashukuru sana Mama IKUPA. Ila kwa Kasanga tuna kero tena kubwa sana. Kero yetu kubwa, Ni huduma ya maji. Kwa Kasanga hatuna maji. Hiyo ni kero kubwa sana tuliokuwa nayo. Kwa hiyo Mama IKUPA, tunaomba ulivyotushika leo mkono, tulikuwa tunaomba uendelee kutushika mkono kwa hili jambo tulokuwa nalo linatutatiza kwa Kasanga. Tunaomba huduma yako Mama IKUPA.
Tuambie kama mwanamke sasa changamoto ambazo mnakutana nazo wakati mnaenda kutafuta hayo maji.
Changamoto ambazo tunakutana nazo kwenye maji kama mwanamke, tunaweza tukakuta kule muda mwingine unaenda mtoni, maji tunachota mtoni. Unaweza ukaenda mtoni ukakuta watu labda wameingia wamechafua maji, ukakaa tena ukaendelea kukaa ukapumzika hadi maji yapate kuwa masafi ndio uchote maji. Unaweza ukarudi nyumbani muda umeenda. Kwa ni changamoto, unarudi nyumbani tena unakutana na mwanaume anakupa kero, kwa nini umefanya hivi, umefanya hivi, hali ya kuwa hajui mtoni kuna changamoto gani. Au tena unaweza ukaenda mtoni, hufiki mtoni, mkakutana na vitisho mtoni, kwa sababu hapa kwetu mto mbele kidogo, sio hapa hapa, mbele kidogo, yani unavuka kama kuna miwa, unavuka miwa. Kwa hiyo kuna kipindi cha miwa inakuwa mikubwa. Pale inapokuwa miwa mikubwa, kuna wengine wanajificha kuja kukutishia we maisha, au tena labda alikutongoza labda ukamkatalia, inakaa kama ni changamoto kidogo. Kiukweli hiyo ni changamoto tunayo. Au kuna kipindi kama hivi kidogo tunashukuru mvua zinavyonyesha. Mvua ikikata maji yanakata. Kwa hiyo kama maji yanakata tunakunywa maji machafu. Kwa Kasanga hakuna maji. Tunaomba huduma yenu jamani, mtu.